Shoga yangu. Vipi?
Poa, mzima.
Mzima, naona unafanya usafi nini?
We acha tu shoga yangu, nimeona hapa pamekaa shagala bagala. Sema ngoja nifanye tu usafi. Ehe. Vipi nakupendeza huko vipi, unatoka wapi? Sukaaga hata kwenu huko ukampikie mmeo chai asubuhi asubuhi yote.
Hey, ndo shanichoka udugu.
Huko huko.
Shoga yangu hapa na furaha, wewe acha tu.
Unatoka wapi?
Natoka hospitali mwenzako, nimeamka asubuhi najisikia vibaya, nikasema niende hospitali.
Hospitali.
Ndio, nimeenda kupima nikakuta mwenzio ni mjamzito. Rafiki yangu, nisamehe sana. Najua unapitia wakati mgumu sana. Lakini muombe Mungu. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anayejibu maombi ya kila mtu. Mungu ndo mweza wa kila kitu. Na imani ukimwomba Mungu atakusaidia tu na utapata mtoto na utaitwa mama. Sawa mamangu?
Shogangu usijali. Hiyo hali kwangu ni kama kawaida tu, nishaizoea.
Hapana, useme yale umeshaizoea. Hii hali haizoeleki. Sawa mamangu. Jitahidi, jipe moyo. Mungu atakusaidia.
Mimi kama Mungu nishamuomba sana. Na pia na mimi natamani hata niende nije kwako tu nikwambie mimi na ujauzito.
Sawa rafiki yangu, basi jikaze. Najua unaumia kiasi gani, lakini jitahidi basi, hata usilie. Jitahidi rafiki yangu. Jitahidi rafiki yangu, najua unaumia. Sawa. Vipi, hamna chai huko? Maana njaa inaniuma hatari mwenzio.
Hamna.
Umeanza lini uchoyo? Shemeji yupo lakini?
Yupo.
Sasa basi mimi nikuache ndugu wangu.
Oh, bye.
Ila jikaze.
Mke wangu, mbona unalia? Usitaki kuniambia kwamba wewe haulii. Nimesikia mazungumzo yote ambayo ulikuwa unazungumza wewe na Fina.
Ndiyo mume wangu nalia. Lakini naomba unisamehe.
Najua unapitia wakati mgumu sana. Lakini usiwe na huzuni kiasi hicho. Kumbuka mimi ndo mmeo. Niko pamoja na wewe na wala sitakuacha. Kwenye magumu yoyote nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nakuomba usilie mke wangu.
Mungu, lakini naumia sana. Naumia sana mimi. Na mimi nikiona tu watoto wa jirani wanacheza cheza, najisikia vibaya Mungu.
Najua unapitia wakati mgumu sana, lakini usihofu. Unajua maombi yetu Mungu anayasikia. Ipo siku moja nawe utaitwa mama. Nakuomba usilie mke wangu, tafadhali. Nakupenda sana. Naomba tuende ndani.
Shoga. Hey, umeona mzima yule? Hey.
Saizi sio natoka wapi?
Shoga yetu. Mbona una furaha hivyo kulikoni?
Yaani shoga zangu, yaani leo nina furaha. Acha.
Hebu tuambie nini tatizo?
Yaani nimeamka leo asubuhi sijisikii vizuri hata kidogo. Nikaamua niende hospitali kupima. Nilivyopima nikakuta ni mjamzito mwenzenu.
Wow.
Hongera.
Hongera.
Asanteni jamani. Mimi sasa makijacho maembe maembe ma mdongo msisahau kuniletea.
Wewe tena Mama Kija huyo.
Makijasho.
Ndio mimi jao shoga zangu. Ehe, na nyie mnatoka wapi? Maana nyie hamwezaki kama nyumbani kwenu.
Kutoka hapo Black shoga yetu.
Tulienda nimwapikie mume zenu, mtachika shauri yenu.
Shoga.
Tunajua tena shoga yangu nani?
Wanaume wa siku hizi wanahitaji wanawake wenye kwizi.
Ah? Ah, je nao.
Ulijua hilo?
Mimi sijui mwenzenu.
Ah, shoga yetu.
Ah, poa basi kwa elini.
Hongera Mama Kija.
Shoga.
Mama Kija.
Mwenzangu we.
Utakoma.
Sasa kwenye show huko vipi shoga yangu? Ndio ndio ya kwanza.
Ndio umsifie.
Umeamka?
Hivi unaweza kuniambia kwamba ulikuwa wapi?
Natoka hospitali mume wangu.
Hospitali? Ulimwaga nani?
Niliona umelala mume wangu, nikaona nisikusumbue.
Sikiliza nikwambie. Mwanaume ni nani humu ndani?
Nisamehe kwa hilo mume wangu, nimekosea.
Na mimi nitaaminije kama kweli wewe umetoka hospitali?
Kweli mume wangu, natoka hospitali.
Nitaaminije kama kweli wewe umetoka hospitali? Kwa sababu kwa nini hukuniamsha? Na mimi kama mume wako nina haki ya kuamshwa.
Nisamehe kwa hilo mume wangu, nimekosea.
Haya, umetoka hospitali kufanyaje?
Mume wangu, mimi tangia juzi najisikia vibaya. Nikaamua niende kupima, nimekuta ni mjamzito.
Yaani hakika hii dunia kuna wanawake wapuuzi. Yaani juzi ulikuwa unajisikia vibaya, si ndio? Hukuniambia. Leo asubuhi umechukua yani mwenyewe mamlaka ya kwako, umeamka tena umeniacha mimi ndani nimelala. Umekwenda kupima. Unajua yaani kwamba wewe umeenda. Sikiliza nikwambie. Lini mimi na wewe tulikaa tukashauriana tuongeze mtoto ndani? Mimi na wewe hatujakaa kukubaliana kwamba tuongeze mtoto. Mtoto huyu mmoja ananitosha. Mimi, wewe mama mtu na mtoto wangu, watu watatu. Hiyo ndo hali yangu inaruhusu, usiniongezee familia hapa. Sawa? Tafuta pa kupeleka hilo tumbo. Ukitaka kuingia humu ndani, uone haya maisha hapa matamu, uendelee kuenjoy. Tafuta pa kupeleka hilo tumbo, alafu then uje.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Lakini ni mimba yako mume wangu.
Ingekuwa yangu ungeniamsha.
Mume wangu, hivi mtoto mmoja anatosha kweli? Mtoto huyo mmoja Mungu anamtaka, sisi tunamtaka, wachawi pia wanamtaka, anatosha wapi? Eh? Mume wangu, mimi nilijua utajisikia vizuri baada ya kuambia mimi na mimba. Hmm? Unanipokea hivyo mume wangu? Mume wangu, usinifanyie hivyo. Mimi ni mke wako mume wangu. Unakuwa hivyo lakini
Mimi nakuaje?
ishatokea.
Ishatokea eti. Sasa wewe ingia. Ingia ndani nikuoneshe vizuri.
Mke wangu, vipi? Mbona unaendelea kuwa ni mtu mwenye mawazo kiasi hiki mke wangu? Mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hii. Isitoshe, haya mambo tulisha kuyazungumza. Mke wangu, nikwambie kitu. Mwisho wa hali hii ni Mungu pekee. Inapaswa tumwachie. Kama ni kuhangaika kwa ajili ya mtoto, tumehangaika sana kwa muda mrefu. Tafadhali nakuomba mke wangu, usiwe ni mtu mwenye mawazo kiasi hiki. Sipendi.
Boazi, mume wangu, nakupenda sana mume wangu. Kiukweli mimi hali inanitesa sana na sijui nifanyeje. Sio kwamba mimi niko hapa kwa sababu ya kuenjoy na wewe, niko hapa kukupatia mtoto.
Mke wangu, najua nakupenda sana mke wangu, lakini haijawa hivyo sasa. Inapaswa sisi tumshukuru Mungu, maana yeye ndiye ampaye mtu kwa namba. Mke wangu, naomba usilie, niko pamoja na wewe. Nakupenda sana.
Kwa nini sisi Mungu tushamuomba sana, lakini bado hajatupa.
Mke wangu, naomba usilie basi. Hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza hapa duniani. Nakuomba unyamaze tafadhali. Naomba uamke uingie ndani, usilie. Ingia ndani.
Ah, ndugu yangu. Bwana karibu sana. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Yaani mwanangu, nilikuwa nimekaa hapa nimekusubiri.
Kwa poa.
Unaona? Nikasema jana ulivyonifunga kwa last card nikasema leo siwezi nikakubali. Sababu jana mwanangu umeniwezea. Sasa nilikuwa nimebaki na kiporo ndugu yangu. Nilivyoondoka, niliondoka na mawazo sana. Nikasema mwanangu siwezi nikakubali. Ngoja tuzichange, nikufunge babao yako nikulipe, afu mambo mengine yaendelee ndugu yangu. Kwa sababu leo kuna dili la hela linaweza likaja hapa. Si unajua tena si wazee wa kijiweni. Ngoja kwanza nikuchape. Yeah, hapo ndugu yangu. Ah. Huwezi ukaniotea. Vipi ndugu yangu, mbona hivyo? Ndugu yangu bwana Boaz, mbona uko hivyo? Sijakuzoea hivyo ndugu yangu. Una shida gani?
Ni kuhusu mke wangu.
Amefanyaje? Amekuacha au?
Hapana, hajaniacha. Unajua anko, kwa sasa mimi na mke wangu na miaka 5 kwenye ndoa. Hatujabahatika kupata mtoto. Furaha ya ndoa ni mtoto. Mke wangu ni mtu mwenye mawazo kila wakati. Anawaza mtoto mtoto. Imekuwa kama wimbo wa taifa sasa. Naumia.
Pole sana ndugu yangu. Najua hii kitendo kinakuumiza sana. Na akikuumizi wewe peke yako, unavyoumia hivi, wanaumia wazazi wako, wanaumia marafiki zako kama sisi. Unaona? Kwa hiyo mimi nakupa pole sana ndugu, kwa sababu unapitia wakati mgumu. Lakini vile vile mke wako pia muelewe, anavyoona wenzie wanawake wenzie wanabeba watoto, yeye mwenyewe anatamani awe na mtoto, lakini ndio kama hivyo Mambo yanaenda tofauti. Ila muamini Mwenyezi Mungu. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja.
Anko, huku unaponielekeza mimi tayari tulishatoka huko tayari, na bado tatizo liko pale pale tu.
Mimi nikupe pole sana na usikate tamaa, bado hujapata rafiki yangu. Muamini Mungu, yote yataisha.
Sawa, mimi nataka nikamwone mke wangu.
Haina shida rafiki yangu. Da, mwenye hapa, ngoja niingie mtaani kwangu hapa. Da.
Huyu mwanaume anaonekana na upendo sana. Ona yupo na mpenzi wake. Natamani hata huyu kijana angekuwa ndo mume wangu. Ona anavyomdekeza mke wake. Lakini mimi wa kwangu hana hata habari na mimi. Nimekosa nini Hamisi mimi mwenzio? Mbona unanifanyia hivyo? Hamisi, kwani unakataa mimba yangu? Kwani unanifanyia hivi wewe mwanaume? Nakupenda sana Hamisi.
Vivian mke wangu, wewe ni mwanamke mwema sana. Kwani nahisi hata mtoto wetu anayekuja nitampa jina zuri sana. Sijui nimpe limzoee. Okay, nitampa Enoch. Au ulikuwa unasemaje?
Nashukuru kwa maneno yako mazuri. Wewe pia ni mwanaume bora sana kwangu. Umenipa ujauzito. Nakupenda sana. Lakini hilo jina lina maana gani?
Enoch. Enoch alikuwa ni mtu mwema sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwani nahisi nitakuwa nimempatia jina lenye utukufu.
Sijawahi jua kama lina maana hiyo. Kumbe ni jina zuri kiasi hicho.
Yeah.
Kwani sisi ni wema.
Exactly.